Mitigation, planting trees, kusafisha town zetu, kusafisha mito yetu na mazingira yetu. Niseme ya kwamba vile vile stima haijafika kila mahali, lakini sasa tuko na program inaendelea saa hii, sio kesho, inaendelea as we speak kwa kila constituency katika Kenya. Hapa Makueni projects ambazo zinaendelea za stima ni za bilioni 2 ambazo zitaunganisha familia mpya ambazo hazina stima, familia 18,000 hapa Makueni. We are connecting an additional 18,000 families, households here in Makueni County using 2 billion shillings. The projects are ongoing in every constituency in Makueni, in Kenya. Na kwa hiyo pesa nimetaja ya Makueni bilioni 2 ya kuunganisha familia 18,000 hapa Kaiti, ile pesa itatumika kutoka hiyo pesa nimetaja hapa Kaiti ni milioni 305, 305 million, ili tuunganishe nyumba 3,600 hapa Kaiti. Tuendelee tusiendelee? Nevaseo? Tuende na hiyo barabara. Vile vile nimesema mambo ya masoko, sikutaja masoko yetu ya hapa Makueni. Iko soko kubwa tunajenga kule Makindu, kule Kasikeu, kule sehemu nyingi Kikima, lakini hata Nunguni ni nyingi hapa Makueni. Lakini hapa Kaiti iko soko ya Kilala, iko soko ya Mutulani, na hapa Mokuyuni pia tutaweka soko ya kisasa ambayo itakuwa na hiyo mambo ambayo nimetaja. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee na hiyo maneno. Na kama kuna mahali ingine soko inahitajika, PS Terry na timu yetu hapa ya serikali tusaidiane, tujue ni wapi pengine ambao tunahitaji soko. Stima ndio hiyo nimesema, masoko ndio hayo, affordable housing ndio hiyo ya kutafutia vijana kazi, ICT hubs za kutafutia vijana kazi. Some of the hubs we are putting in the markets, others iko kwa Jitume Labs, na kuna vijana pia wale wanapata kazi nje ya nchi kupitia program yetu ya kazi majuu. The last 2 years, this government has created 212,000 jobs overseas through the Kazi Majuu program. And some of the beneficiaries wametoka hapa Makueni. And we want to make sure that every location in Kenya iko na vijana kadhaa ambao wamepata nafasi, waende kule ng'ambo wafanye kazi, wapate pesa, watume pesa kwa wazazi wao, watume pesa kwa familia zao. Wakikaakaa huko miaka 5, miaka 6, wakijua, wakiona wamechoka huko na wamesave save pesa, warudi Kenya, tuendelee kujenga nchi yetu tukiwa pamoja. Vile vile nimesema ya kwamba kwa sababu uchumi ulikuwa mahali pabaya, barabara zetu nyingi zilikuwa zimekwama. Hapa Makueni mlikuwa na bahati wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais na msaidizi wake akiwa William Ruto. Ile barabara ilikuwa imewasumbua kubwa ya kushikanisha Makueni na Kitui ikielekea hivyo Kibwezi, Mutomo, Kitui. Ilianza wakati Uhuru ni rais na mdogo wake ni William Ruto. Na tumekuta hiyo team ya Uhuru Ruto ilikuwa imefanya 225 kilometers ya hiyo barabara, very important road ambayo inashikanisha Kibwezi na Kitui. Tumekuta kuna kitu ilikuwa imebaki kidogo ya compensation. Wakati rais amekuwa president sasa, wakati amechukua hatamu, tukakuta kuna watu wetu walikuwa wameathirika na hiyo mradi ya Kibwezi, Mutomo, Kitui ambayo iligharimu bilioni 8.9. That road is worth 8.9 billion between Kibwezi here and Kitui, between Makueni and Kitui counties, connecting Kibwezi and Kitui through Mutomo.
Hiyo barabara tukakuta kuna watu wetu hawakuwa wamelipwa fidia na National Land Commission. Last month Rais ameamurisha pesa ya serikali milioni 800 itolewe ili wale watu wetu wa hapa Kibwezi, wa hii area ambaye inapitia hii barabara, nafikiri mpaka huko Kitui, walipwe fidia yao. Wameshaanza kulipwa tunapoongea, ili tukamilishe the entire of that project that started many years ago. Vile vile tumeanza, kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kupata nguvu kiasi. Sasa tumepata pesa ya kukamilisha ile barabara ilikuwa imekwama, na hapa najua kuna barabara ya approach road hii ya Kasikeu Mikuyuni Bridge ambayo iko na approach road ambayo inatakika nifanywe hiyo madaraja na approach roads. Lakini sana sana nikiwa hapa Kaiti, itakuwa vizuri nitoke hapa bila kuwapatia habari njema, kwa sababu ya ile barabara mumelilia miaka nenda miaka rudi. Mumelilia hii barabara tangu utawala wa Kenyatta 1, mukalilia wakati wa mzee Moi marehemu, mukalilia wakati wa mzee Kibaki marehemu, mukalilia wakati wa Uhuru, na sasa hiyo barabara Mungu ametujalia tumepata pesa, imetangazwa tarehe 27 mwezi wa 5. Kandarasi sasa tumetangaza ya kuweka lami kilomita 20 ya kuunganisha Okia Emali. Si ndio barabara mlikuwa mnalilia? So hiyo barabara sasa tumetangaza na imewekwa pesa kwa budget, tunataka tuipatiane kwa kandarasi. Mkandarasi akifika na aanze kuweka lami, mimi nitakuja kuinspect hiyo barabara tukiwa na Terry na hao viongozi wengine. Mungetaki nirudi hapo kuangalia hiyo barabara yetu? Nirudi nisirudi? Mmenikaribisha hata hapa tena? Ya ukweli? Kana ni makengano? Ya ukweli? Wacha nione wale wanasema Deputy President amekaribishwa hapa. Bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Barabara ni mingi. Ile vitu munaomba ni mingi. Munaomba mambo mingi. Nataka niwahakikishie tutakazana vilivyo kuhakikisha ya kwamba kulingana na uwezo ambao serikali iko nao tunautumia kuleta maendeleo ya usawa katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Kuna watu wangetaka kutuvuta kuongea mambo ya siasa na mambo ya kuchocheana sisi wenyewe. Tumekataa kwa sababu hiyo ni usaliti mkubwa kwa taifa letu la Kenya na ni kukosea wananchi heshima kwa kiongozi wowote kuchochea wananchi, kuchochea ukabila, kuchochea utengano bila kujali ni masuala gani ambayo mwananchi anauliza kwa sasa hivi. Wangetaka bei ya bidhaa muhimu iendelee kushuka. Wangetaka barabara ambazo hazijajengwa zijengwe, masoko yajengwe, stima bahali haijafika ifike. Siku ya kampeni na siasa na mashindano na ukubwa, hiyo siku itafika na tutanyoroshana safari hiyo. Kweli si kweli? Lakini saa hii tukiweka hiyo iwe ndio ajenda saa hii, tutakuwa tumesaliti taifa la Kenya na tutakuwa tumesaliti mwananchi. Na mimi nawasihi viongozi wote wa mirengo yote, wa vyama vyote, tutulize boli jameni. Tusianzishe mambo ya kampeni ya mapema. Ukipata nafasi ya kusalimia wananchi, waambie ile juhudi unaweka ndio maisha yao iwe bora leo saa hii, kwa sababu wale wote wanazunguka Kenya hii wote wamekuwa viongozi. Hakuna mtu hajawahi kuwa kiongozi. Safari moja walikuwa MP, wengine walikuwa kiti kingine. So kila mtu aseme kama kiongozi anachangia nini Kuboresha maisha ya mwananchi saa hii. Siku ya campaign itafika, na ikifika tutanyoroshana, tutashindana, na mashindano ya siasa sio uadui. Tunashindana, kila mtu anatoa rekodi yake. Si rais atakuja kutetea hapa na msaidizi wake? Si mimi mmeniona hapa leo? Si nimekuja kusimama na nyinyi? Wale wengine walikuja hapa kusimama na nyinyi? Si wanangojea kuja kuleta uchochezi hapa siku ya mwisho? Sio barabara ikifanywa ya Ukia Emali, mtakuwa na shida na Rais William Ruto tena jameni? Kutakuwa na kisirani tena? Hiyo mambo yote tukifanya, tukikuja hapa tuwaongeleshe kwa heshima, tukiwaambia sasa wakati wa kampeni umefika, tusaidieni tena wale tunataka uongozi, kutakuwa na kisirani? Kwa hivyo mi naomba tutulize boli, tuende polepole na tuwe sensitive, tuwe matamshi ya viongozi yalenge kuunganisha taifa letu la Kenya. Hakuna mtu ameandika barua atachaguliwa kabila gani. Sisi zote ni Wakenya, nchi yetu ni moja. Sisi Wakamba hapa mnajua watu wetu wanaishi Pwani, wengine wanaishi Garissa, wengine wanaishi kila mahali kujitafutia riziki. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na umoja na tuongee vizuri, tusichochewe kuleta chuki ya ukabila, kwa sababu sisi ambao tuko hapa Kibwezi na Kitui na Machakos, tukifanya hivyo wenzetu ambao wameishi na kupata biashara na kuoa na kupata mashamba kwingine, si wataanza kuvurugana na majirani yao? Si mahali wako ndio kwao. Kwa hivyo tuunganishe taifa letu la Kenya. I cannot say this enough. We must protect the unity of our country with whatever means possible. Na mimi, unajua, kabla nikuwe deputy president, mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. I know the value of national security and national security, stability. Kwa sababu nimeona vile ukosefu wa usalama umeumiza watu wengi kule Lamu, wale wakora Al-Shabaab kule Northeastern, ile bandits. Kama hakuna usalama, hakuna udhabiti, mwananchi anateseka. So please, we will protect the stability and peace of Kenya as one united country by whatever means. Mwenye anataka kuomba kura, hakuna shida. Mwenye ako na maoni tofauti ya siasa, there is no problem. But do not injure national security. Do not cause division among the people of Kenya, because we don't have another place to call home. We all have one home called Kenya. Ama Mbaitu, mnataka watu ya kuchochea ukabila? Mnatafuta viongozi wa kuchochea ukabila? Si tuunganishe, mnataka umoja ama mnataka ukabila? Mnataka umoja wa taifa? Alafu tusonge mbele na mambo ya maendeleo. Tujenge barabara, tuweke stima, tujenge masoko, tafutie vijana kazi. Siku ya campaign kila mtu atoe report card yake. Mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye atakosa angojee, atapata siku ingine. Ama namna gani? Si namna hiyo? Nisikia watu wengine wakisema, oh, mimi nikikosa ati kutakuwa na vita. Vita wapi? Hakuna vita Kenya. Hatuwezi kubali, wananchi na serikali ya Kenya haiwezi kubali kuwe na utovu wa usalama. Mambo ya kura ni tofauti na mambo ya usalama. So usitishe watu ati kutakuwa na vita sijui au sijui nini namna hii. Hapana, please. Omba kura yako, sema maneno yako, ukimaliza enda kwako nyumbani. Hapana tisha udhabiti wa Kenya. We cannot allow that to continue. Mimi nataka niwashukuru sana. Mimi ni mtu yenu. Na unajua sisi ni jamii moja. Ndio unasikia nikiongea hivyo kwa sababu niko nyumbani. Ama namna gani? Hata Kalonzo wakati anakujanga kule Tharaka Nithi na Meru, anasemanga ako nyumbani na hakuna mtu anakataa. Mbona mimi si hata mimi niko nyumbani? Kama Kalonzo ako huko nyumbani, si hata mimi niko nyumbani jameni? Ama namna gani? Demosi.
Tuko hivyo na mumsalamie, and we have no issues. Sisi tunaheshimu viongozi, sisi hatutusi mtu, tuko tu hivyo. Lakini watu wengine wanaona vile tuko measured, wanafikiri sisi ni pushovers. Sisi sio pushover. Nimeona watu wengine pale, sio Kalonzo. Kalonzo ni mtu muungwana. Kuna wengine hapo marafiki wa Kalonzo wamejaa kiburi. Kiburi imetoka hapa inafika South Africa. Anaenda akitusi kila mtu. Anatusi wabunge, anatusi waimbaji, anatusi kila mtu, anatusi rais. Na huyu my big brother Kalonzo ajichunge, huyu mtu pia atamtusi. I'm telling you. Kwa sababu huwezi kuwa na kiburi ya kutusi kila unganisha taifa lote. Fanya kazi na viongozi, heshimu wananchi. Mimi nimepewa kazi ya kusaidia rais, sio ya kushindana na rais. Nirudie, ile kazi niko nayo ni ya kusaidia rais, sio ya kushindana na yeye. Kazi yangu, rais ananiambia kama vile ameniambia leo, kuna mambo hapo nataka uharakishe. Ukienda Makueni, ile mambo ya masoko, si umesikia? Najua mambo ya masoko yetu, umesikia mambo ya barabara. Unafikiri nani amesaidia kusukuma hizo vitu? Ni mimi kwa amri ya rais. Kwa sababu rais hawezi kuwa ndiye atafanya kila kitu, lakini watu wengine wameshindwa kutii kwa sababu ya kiburi, majivuno, ati wewe peke yako, wewe ni mkubwa wa kila mtu. So wasitutishe, na wakileta madharau tutapambana na hao. Sisi sio watu kidogo vile watu wanafikiria. Yeah. Sisi we are very serious people. We are very serious people. Mtu amekuwa minister wa security ya nchi na pigana na Al-Shabaab na nini. Mtu nani huyo anakuja kuongea hapa ati? Hajawahi kuwa hata waziri wa anything. Mimi nimesimamia usalama wa nchi 2 years. Nilikuwa nalala msituni na askari huko kwa boundary ya Somalia huko, tunapambana na wakora wa Al-Shabaab. Mtu mwingine hapo anatoka kwake nyumbani anakuja kutuongelesha hapa na Kiingereza na Kiswahili. Ah, twendeni. Hapana, hapana. Ile reli unaona ikiwa nyembamba, usidharau, ndio inabeba gari ya moshi, my friend. Ama namna gani jameni? Hapo sawa, si sawa? Lakini ile nguvu nimepewa ni ya kutetea wananchi na kuleta umoja wa taifa. The strength I have as a government official ni ya kuleta umoja wa taifa, kutetea watu wote wa Kenya, nikisaidia rais, ndio Kenya yetu iwe nchi moja. Vile natetea barabara za pwani na za Western na za Northeastern. Si mliona nikiinspect ile barabara ya kuunganisha Isiolo na Mandera? Vile natetea barabara za Kenya nzima, hata za Central, hata za Tharaka Nithi mahali nilizaliwa. Pia nitetee barabara za Makueni, za Kaiti, za Mbooni, za kila mahali katika nchi yetu ya Kenya. Kwani iko deputy president mwingine? Sasa nikitenga watu ya Makueni, watatafuta deputy president mwingine wapi? Si rais wetu ni moja? Si deputy yake ni moja? So mimi nataka niachie hapo. Nimesema niachilie kidogo leo kwa sababu niko nyumbani na wale ambao wametoka mbali, hivyo ndio tunaongeanga tukiwa nyumbani hapa kwetu. Ama namna gani Mbaito? Mmenikaribisha nirudi hapa? Mmenikaribisha nirudi hapa? Nionyesheni kwa mkono wale wamenikaribisha. Mwenye amenipatia ruhusa kuja hapa kuwasaidia, kuwatetea ni rais. Mungetaka hiyo projects tumesema zikienda mbele, akuje hata yeye atembee hapa. Munakaribisha Rais William Ruto hapa? Wacha nione kwa mkono wale wanasema rais amekaribishwa. Bas, leo Makueni imeongea. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Wakati nimemwambia rais nakuja hapa, alinituma na salamu, aliniambia anawapenda. Wengine wenu mlimpigia kura, anasema asante.
Hata wale hawakumpigia kura, anasema hiyo ni haki yenu kwa sababu mtampigia kesho. Si ni kweli? Wale walipiga anasema asante. Wale walipigia mtu mwingine wanasema hiyo ni haki yako. Lakini kesho ikiwezekana mnaweza fanya nini? Kwa hivyo wamenituma na hivi kundi ambao tunasaidia leo pia amenituma na mkono wake wa kuongeza ile mambo ambayo tunafanya hapa. Si namna hiyo? Si niwatangazie vile salamu ya rais imefika hapa? Ndio iletwa hapa. Ni kama mnajua ama namna gani? Unajua, so aliniambia hawezi kunituma na mdomo, salamu ya mdomo peke yake. Lazima asimame na hawa kina mama na vijana kwa sababu ni watu yake. Ni kama mnajua ni ngapi? Si ni 10,000, ni ngapi? Ni 20,000 ama ni ngapi? Ni 50? Ni 100? Ni 110,000? Ni 180? Ni 210,000? Bado ni 300,000? Sio 400? Mnataka ifike 500 na ipite?